Mimi naitwa Nabii Joshua Ala Montiara, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania BAKTI. Leo nimewaiteni hapa niweze kuzungumza kuhusu baraza letu, kwamba Baraza la Mitume na Manabii ni umoja wa huduma tano, ambapo kuna mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti. Umoja wa hizi huduma tano unahusisha makundi mbalimbali ya watu walioamini na wahubiri wa nyakati zetu. Tunao viongozi wa baraza letu nchi nzima ya Tanzania, kila wilaya. Kuhusu hali ya kanisa la Afrika ndo kitu ambacho nitajikita zaidi hapo. Dunia sasa ipo kwenye eneo gumu sana. Hivi karibuni madhehebu makubwa kabisa duniani ya Kikristo yametangaza rasmi kwamba ushoga unaweza ukabarikiwa kwenye nyumba zetu za ibada. Jambo hili limeifanya dunia yote iweze kutikisika. Sisi kama mitume na manabii tunao usemi kutoka kwa Mungu juu ya jambo hili. Giza tayari limeingia nyumbani na limeingia kwenye makanisa yetu. Kinachopaswa sasa hivi ni nyota ya kitume na kinabii kuangaza, ili wateule waweze kutoka mahali ambapo giza limevamia na kukimbilia mahali nyota ya Kristo inapong'aa. Na tunapopitia kipindi hiki, naomba niwaase mitume na manabii tufanye kazi kubwa zaidi ya kuiombea dunia hii tunayoishi, lakini tufanye kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu kwa nguvu nyingi sana. Wote mnafahamu kwamba hivi karibuni kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusu Nabii TB Joshua kule Nigeria. Vyombo vya habari vikubwa sana vimeripoti habari mbaya sana kuhusu Nabii TB Joshua ambaye alifariki miaka michache iliyopita. Sisi kama mitume na manabii tunaelewa kwamba vita hii sio dhidi ya marehemu, lakini ni dhidi ya roho ya kitume na kinabii. Na hawa watu wakishatoka makaburini kule alikolala Mheshimiwa Nabii TB Joshua, watakuja kupambana na kanisa la kitume na kinabii. Nitumie nafasi hii kuwaandaa mitume na manabii kote nchini Tanzania, Afrika nzima, kwamba tuna kazi kubwa ya kusimamia kweli ya Mungu, kupambana na hali inayolipata kanisa sasa ya Usodoma na Gomora. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu vyombo hivi ambavyo vinatangaza mabaya dhidi ya manabii ndio vinavyo promote taarifa ambazo vinaamini ni njema ya kutaka watu wetu waoane, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kwa sababu hiyo, sisi Afrika Mashariki tuna bahati kubwa sana kwamba viongozi wetu, marais wanaoongoza Afrika Mashariki kwa sasa, wote kwa ujumla wao wametoa msimamo wa wazi kwamba Afrika tamaduni zetu hazikubaliani na ndoa za jinsia moja. Uganda yuko Mheshimiwa Museveni, ambapo mimi namuita Apostle, amesimamia misingi kwamba hakutakuwa na ushoga Uganda.
Kenya yupo Mheshimiwa Ruto, yeye ni mwinjilisti, amesimama na ametoa kauli kukataa ushoga. Hapa Tanzania yuko mama yetu, Mama Mchungaji Samia Suluhu Hassan. Kazi yake ni kuliganga kanisa, kuganga taifa, na ametoa mwelekeo kwamba watu tuzingatie maadili yetu. Kule wapi Burundi, yuko rais wa Burundi, roho ya kinabii iko pale, amesema liwalo na liwe, ushoga hautapata nafasi katika nchi yake.
Ndayishimiye.
Sisi kama kanisa sasa tunatakiwa kufahamu tofauti ya dhehebu na kanisa. Tumeamua kama mitume na manabii, jana nilikuwa Kenya, na sasa tunazungumza na wahubiri wakubwa wa Afrika Magharibi kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki, Afrika Magharibi tunaungana kwa pamoja kama mitume na manabii, tunarudisha heshima ya mwili wa Kristo na tunatangaza rasmi kwamba kanisa lina uwezo wa kushinda udhalimu huu ambao dunia inataka iwe ndio ajenda ya watu wetu kuitumikia. Tunaamini tukiungana Afrika Mashariki, wahubiri wakubwa na wadogo, tukaungana na Afrika Magharibi, Afrika Kusini, mahali ambapo nchi yao imekubali jambo hili, hapata kuwa Sodoma na Gomora. Kanisa litapata mahali pa kukimbilia, kwa sababu Injili ina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Baada ya kusema haya, ninawaombeni sana mitume na manabii Afrika nzima, tusimamie ajenda hii ambayo tumekubaliana, tuguse maisha ya watu, tuhubiri injili ya kweli, tukiamini huko ambako giza limeingia, ambako mimi nakuita kwenye dhehebu, wateule watatoka. Tujiandae kupokea maelfu kwa maelfu ya waumini wateule wa Mungu waliofugwa mahali katika madhehebu kwa miaka mingi, watakimbilia mahali salama zaidi, kwa sababu na uhakika watoto wetu wa kiume wa Kiafrika hawatakubali kuinama mbele ya wanaume wenzao kama wanyama na kukubali kuolewa. Njia pekee watakimbilia kwa mitume na manabii, na ndio maana unaona sasa dunia inapambana na mitume na manabii. Narudia tena, kupambana na TB Joshua aliyefariki dunia kunaashiria kwamba ni vita dhidi ya roho ya kitume na kinabii Afrika. Afrika ndio bara pekee lililobakia linalofanana na wakati wa Yusufu. Dunia ilikuwa na njaa, Yusufu alitoa chakula kutokea Afrika, dunia nzima ilipata neema. Afrika ni bara pekee lililobakia kuhubiri injili ya kweli wakati dunia ina njaa ya neno la Mungu. Tuna hakika Afrika tutatoa malisho, tutahubiri injili ya kweli ya kufuata neno la Mungu, na dunia itapona kabla Yesu hajaja kulinyakua kanisa. Mitume na manabii hapa kwetu tumejiandaa vizuri kuombea nchi yetu ya Tanzania. Tumefanya uzinduzi hivi karibuni wa programu ya maombi ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa kipindi hiki ambacho nchi yetu inakwenda kwenye uchaguzi mwakani na mwaka unaokuja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba mitume na manabii nchi nzima kuendelea kuratibu mikutano hiyo mikubwa ya kuombea nchi yetu na kumwombea kiongozi mkuu wa nchi yetu. Ana kazi kubwa na ana kazi pia ya kuteua watu wa kumsaidia kufanya kazi. Kama tulivyoona hivi karibuni, anafanya teuzi kwenye chama na serikali. Bila uongozi wa Mungu hatuwezi kujenga nchi inayosimamia maadili na utamaduni wetu. Kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha tunamwomba Mungu ana control mioyo ya viongozi Na watawala wa nchi zetu hizi za Afrika kuhakikisha kwamba uchafu wa dunia hii hauwezi kuharibu taswira ya utamaduni wa nchi zetu za Afrika. Mungu abariki sana. Hata hivyo, nashukuru nakumbushwa hapa Baraza la Mitume na Manabii nchini Tanzania tumebeba ajenda ya kufanya kampeni nchi nzima kupambana na ugonjwa wa saratani nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na mamlaka zingine za nchi. Jambo hili litafanywa likiambatana na mikutano mikubwa itakayofanyika mfululizo miaka miwili kila mkoa nchi nzima ya Tanzania, ambao mikutano hiyo itakuwa inamwombea rais wa nchi na pia inatoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa saratani pamoja na magonjwa mengine mbalimbali, ili nchi yetu, watu wetu waendelee kujikinga na magonjwa ambayo yanaweza kuepukika. Asante sana. Nazingatia sana neno maandamano ya amani. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, na kwa bahati nzuri rais wa nchi yetu amelisimamia jambo hili kama moja ya vipaumbele vyake. Kwa hivyo kama ni maandamano ya amani, bila shaka yanakusudia kuhamasisha na kulinda amani yetu. Lakini kama yana nia nyingine, rai yangu ni kwamba tumesikia mara nyingi viongozi wa kisiasa wakisema kwamba nchi ipo katika mazungumzo, na rais wa nchi yetu amefungua mlango wa mazungumzo, ameunda kamati mbalimbali, amefungua milango yote kabisa. Kwa hiyo kama kuna nia tofauti, rai yangu ni kwamba hapana, tuendelee kuzungumza na tutafikia hatima, kwa sababu ndio utamaduni wa taifa letu la Tanzania. Tunazungumza, tunaelewana na nchi inabakia kuwa ya amani. Na matumaini makubwa kwamba viongozi wetu wa kisiasa wanaelewa hilo na kwa hakika watalizingatia. Linazungumzwa sasa swala la Nabii TB Joshua. Sisi tunaamini kama nilivyosema mwanzo, vyombo hivi vya habari havipigani vyenyewe kama vyenyewe, isipokuwa kuna ajenda ya siri ya kiroho, kwa sababu TB Joshua alishalala. Wanachopambana nacho sasa, kwa lugha ya Kiswahili tungesema wanagombana na mzimu wake, ambao kiroho si tunaamini ile roho ya kitume na kinabii ndo wanajaribu kupambana nayo. Na kwa nini sasa? Ni kwa sababu sasa hivi ndo wakati ambao zimetolewa kauli na viongozi wakubwa sana wa dini za Kikristo kuruhusu ushoga makanisani. Sasa TB Joshua kabla hajalala, msimamo wake aliweka bayana kupinga ushoga duniani. Kwa hivyo tunaamini wanahisi kwamba kizazi kile cha kinabii kinaweza kuanza kupingana na hayo matakwa ya dini zetu kubwa. Sasa watafanyaje? Watafute mtu mwenye nguvu waweze kutuathiri kisaikolojia tusikubalike katika jamii. Lakini ukweli ni kwamba mafuta ya Mungu hayaguswi na Mungu hashindwi. La pili, sisi tunatangaza sasa hivi. Umesema kwamba hatuoni kama tunapromote jambo hili, na tunafanya hivyo ili tulipromote zaidi, watu waelewe zaidi. Wakielewa watafanya utafiti kwamba ili jambo likoje, wataupata ukweli kuhusu TB Joshua, wataupata ukweli kuhusu mitume na manabii, ambapo sisi tunaamini hivyo vitu vyote ni vya uongo, lakini ni silaha inayotumika kuharibu kanisa la kitume na kinabii Afrika. Watafuta pesa na watu wasiokuwa waadilifu walikuwepo tangu zamani. Kumbuka hata Bwana Yesu katika wanafunzi wake wale, yuko Yuda ambaye aliamua kumpiga bei yeye mwenyewe Bwana mkubwa. Kwa Kwa hiyo wapo watu wa aina hiyo, lakini hatuwezi kuwakataa wale 11 ambao hawakuwa Yuda, walihubiri injili ya kweli. Kwa hiyo jambo kubwa ninalotaka kusisitiza ni kwamba mtu mmoja mwovu asiharibu kila kitu kilicho chema. Lakini pia kwa mfano nchi yetu ya Tanzania kuna sheria ambazo ziko wazi. Kama kuna nabii au mtume ambaye anafanya mambo mabaya yanayokinzana na sheria za nchi, basi vyombo vya serikali na mamlaka viwajibike kumwajibisha yeye kama raia mwingine anavyowajibisha. Lakini tusitumie uovu wa mtu mmoja kuharibu kazi njema ya Mungu, ambapo inakuwa sio sawa. Sasa kuhusiana na mambo ya saratani, tutatumia mikutano mikubwa ya hadhara, ambapo nimesema mikutano hiyo itaambatana pamoja na ratiba za kuombea taifa. Kwa hivyo, kwa sababu mikutano yetu itakuwa mikubwa, basi watu wa wizara husika watapata fursa ya kutoa elimu kwa wananchi. Lakini sisi kama mitume na manabii, kwa wale ambao tayari wameathirika na saratani, tutajitahidi kuwasaidia kadiri tunavyoweza katika kuchangia gharama za matibabu.